Mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, ni wakati mwingine tena tunakutana kuzungumza masuala mawili matatu, lakini Waswahili wanasema hujafa hujaumbika, na msemo huo unatimia baada ya kukutana na Bwana Rashid. Rashid ni mtu ambaye nimewasiliana naye kupitia simu, tukazungumza masuala mawili matatu, lakini ni mtu ambaye ana matatizo kweli kweli, anasumbuliwa na mguu. Kwa hiyo tutazungumza naye tujue tatizo lake la mguu lilianza lini mpaka anakuja kufikia hapa, matibabu aliyowahi kupata, shida yani au kitu ambacho kilisababisha mpaka mguu wake ukawa hivyo. Mimi nilipoona huo mguu nimeteteleka kidogo, kwa sababu ni kidonda kikubwa ambacho kikitazama hata wewe mwenyewe unaweza kuogopa. Kidonda ambacho ngoja tusimulie mwenyewe. Habari,
Nzuri.
unaweza ukajitambulisha kwa majina yako na ukatueleza hapa ni sehemu gani ulipo hapa Dar es Salaam.
Mi naitwa Rashid Mohamed Mtepo, nipo Kinyerezi, maeneo ya Mbuyuni.
Bwana Rashid, mguu wako ndo uko hivi, mguu ambao ni kidonda, tunaona kidonda kikubwa. Unaweza ukatusimulia labda shida hii ilianza lini na madaktari walikupa labda walikwambiaje pia?
Shida yangu mi ilianza toka 2015. Mguu ulianza kuwa na maumivu tu ya kawaida, yani kwa mfano kama vile nilikuwa kama unahisi kama kuna kitu fulani kimenigonga, na meza dawa nalala hivyo hivyo. Kwa hiyo nilidumu na ile kama miezi mitatu hivi, maumivu ya kawaida kawaida, alafu baadaye ukawa uko serious kabisa, ukavimba na ukaanza kutoka malengelenge, yani kama vile nimeungua moto. Ya, kwa nikalazwa katika hospitali ya Kisarawe, maana nilikuwa naishi hapa hapa Dar es Salaam. Kisarawe pale nikakaa kama mwezi mmoja na nusu, alafu baadaye nikapelekwa Muhimbili. Ya, Muhimbili nikakaa miezi 11 kimatibabu zaidi.
Yaani mpaka umefikia hatua ya kwenda Muhimbili ilikuwa ni sababu ya malengelenge au mguu ulikuwa umeshaanza kuwa na vidonda kiasi hiki?
Nilivyoenda Muhimbili ulikuwa tayari mguu ushaharibika. Malengelenge yalikuwa pale tayari yashapasuka, alafu kisha baadaye ukawa unatibu juu lakini ndani kunaoza. Kwa hiyo nikapelekwa theater kwenda kupunguza nyama zile mbovu kutolewa. Kwa hiyo baada ya kwenda kukatwa pale ikawa vile vile unakata leo kesho unakuta tena umeoza, unakata leo kesho umeoza. Kwa matibabu ya pale nikalazimika nipewe rufaa niende Muhimbili.
Labda madaktari walivyokuwa wanakuambia, kwa sababu ni tatizo ambalo limeanza ghafla, hata ulikuwa huelewi shida ni nini, ameanza tu malengelenge. Ulivyo majibu waliokuwa wamekupa, walikwambia shida ni nini mpaka mguu umefikia hatua hii?
Baada ya kufika kule niliambiwa kwamba ni mishipa ilikuwa imefeli, ilijamu. Maana hata kama kwenye kutoka kwake malengelenge ilikuwa ni kama vile nyama ambazo zinageuka hivi, nje ndani. Kwa hiyo nilipofika kule walivyopima wakaniambia kwamba nini mishipa imejaa, imejamu. Kwa hiyo baadaye ndio ikawa inashindwa kufanya kazi, ikapelekea kuoza mguu wote mpaka huku kwenye nyonga kabisa hapa. Huku kote huku kabisa unaona. Huku mote.
Lakini kwa upande wa huku juu kunaonekana kama kumekauka, huku labda walifanyia matibabu mengine au?
Huku nilifanya operation ya plastic surgery, nilibandika ngozi huku kwenye hili paja, wakabandika huku, ikapungua kidonda. Kwa hiyo hata huku nilipotoka hospitali kidonda kilikuwa hivi. Kilikuwa ni kidonda tu cha kiasi, lakini ndo najua nilienda huko kijijini, matibabu yenyewe yakawa duni. Inafikia sometime mtu mpaka yeye ile nini panado ya unakosa ya kupunguza maumivu. Kwa hiyo kutumia simu yangu nikawa naweka picha mtandaoni, kwenye mtandao wa Facebook, kwenye mtandao wa Instagram. Kwa hiyo nikawa napata watu wananisaidia. Baadaye nikawa kwa vile huyu hapa ni rafiki yangu wa muda mrefu, basi akanipigia simu akaniambia kama ndo hivyo, ukija huku njoo tuje kuangalia, kwa sababu kila mtu mwingine alikuwa anakuambia njoo Dar es Salaam, njoo Dar es Salaam. Kwa hiyo nilivyokuja huku Dar es Salaam, kuna baadhi walikuja kuniona, wananipa ahadi tusubiri, subiri, subiri, subiri. Ndo mpaka hivi sasa hivi ndipo naendelea kusubiri.
Safari yako kutoka Kisarawe, umefunga safari unakuja Dar es Salaam, ndugu au nani aliyekuchukua sasa kwambia tunaenda kuishi pamoja ili upatiwe matibabu na vitu vingine vya namna hiyo, na ni nani yako yani?
Hapana, mimi sikutoka Kisarawe, nilitoka Kilwa. Ya, Kilwa ndo nyumbani. Kwa hiyo kule nilitoka tu kwa msaada wa watu. Kuna ndugu yangu mmoja yupo Zanzibar, alinitumia nauli ili niweze kufika hapa na aweze kuja kuniona. Na nashukuru Mungu alikuja hapa tukaonana, lakini hata hivyo bado ameniambia kwa sababu tatizo langu linahitaji kiasi kikubwa cha pesa, Kwa anaendelea kujitafuta, pale atapokuwa yuko tayari atakuja hapa atanipeleka hospitali.
Labda kwa kuzungumza na madaktari wamekwambia labda kama kiasi gani cha pesa ambacho angalau kinaweza kikafanya uwe na ahueni sasa kwenye mguu wako.
Siwezi mimi kama wao kama wao hawajawahi kuniambia kwamba kiasi gani cha pesa kinahitajika. Kwa sababu hii ni homa, unaweza ukasema labda kiasi fulani fulani, lakini ikawa ni nyingi ikawa ni ndogo. Kwa hiyo unavyokuwa unakaa kule hospitali unafanya matibabu, ndipo unaweza ukajua kwamba kitu gani shilingi ngapi inagharimu kwenye matibabu yote. Lakini kwa sasa hivi hawajaniambia na hata mimi sijaulizia hilo swala labda ni shilingi ngapi.
Lakini ulipokuwa umetoka Kilwa ulikuwa una ndugu, labda mchango wa ndugu zako kwenye tatizo lako au ndugu zako wamesaidiaje angalau uweze kufanyiwa matibabu ya hapa na pale? Kwa sababu hapa kwa maelezo ulionipa ni kwa rafiki yako ambaye rafiki yako wa zamani mpaka mmekuwa marafiki hadi ukubwani.
Kwa ndugu kwa sasa hivi siwezi kusema wana mchango wowote, ila wanajua kwamba mimi niko Dar es Salaam. Hata huko nilikotoka pia wanajua kwamba mtoto wetu yuko sehemu fulani, yuko Dar es Salaam. Lakini kwa sasa hivi hakuna mtu yoyote ambaye ananipigia simu labda kuniuliza uko wapi, unaishije, unafanya hivi. Yaani kama mimi mgonjwa hakuna mtu ambaye ananiulizia. Kwa hiyo nipo hapa na rafiki yangu, nashukuru Mungu, riziki tunayoipata tunakula, tukikosa basi tunalala.
Kwani familia, labda baba, mama, una ndugu ambao umezaliwa nao?
Hapana, ndugu ambao mimi kwa mamangu nimezaliwa peke yangu, ila kwa baba wapo ndugu wengine ambao tumekutana baba mmoja. Na mimi mamangu pia amefariki muda mrefu, hata mimi mwenyewe sijawahi kumuona.
Mzee.
Baba yupo, lakini baba naye pia ni mtu mzima. Kwa hiyo sasa hivi ni uwezo wa kujitafutia pia hana, yupo tu kwa mama. Kwa hiyo hata kama mimi nilivyokuwa nipo huko nilikuwa tu nimekaa yani kwa mama kufikia, na baba naye anakaa anamtegemea yeye, na mimi nakaa namtegemea mama pia, kuna na changamoto.
Umesema tatizo hilo limeanza mwaka 2015. Kwa hiyo inamaanisha nyuma ulikuwa na shughuli zingine unazifanya. Kabla haujapatwa na tatizo, maisha ulikuwa unaishi, yani ulikuwa unafanya shughuli gani? Maisha yako yalikuwaje? Labda mpaka kuja kufikia kupata kuingia kwenye hilo tatizo, ulikuwa upo unafanya shughuli gani kipindi hicho na unaishi na nani?
Mimi nilivyomaliza shule nilikuja kwa mjomba wangu, alinichukua anko wangu ambaye anakaa Kitunda. Kwa hiyo nikaishi naye, baadaye nikaenda kwa mjomba mkubwa. Mjomba wangu anafanya kazi Tazara, kwa hiyo akaninunulia pikipiki ya mkataba. Kwa hiyo nikawa najishughulisha na kazi ya bodaboda, lakini baadaye ikawa bado kama tuseme mwezi tu hivi niweze kumaliza mkataba na pikipiki iweze kuwa ya kwangu, lakini baadaye ndo nikawa kuja kupata hili tatizo. Ya, lakini nashukuru pia hao wote hao walikuwa na mimi toka mwanzo tatizo mpaka katikati na mpaka naondolewa hospitali narudi kijijini. Nilikuwa nao pamoja, ila sasa kwenye kurudi tena huko ndio imekuwa shida. Kwa kila mtu anasema sasa hivi hali yangu sio nzuri, hali ngumu, sina pesa, sina hiki. Kwa hiyo mtu huwezi kumforce, kwa vile na mimi kuna mtu ambaye aliniambia nije hapa Dar es Salaam, basi ndo nimekuja. Ya, ila wao wanajua kwamba mimi niko Dar es Salaam hapa. Siku anakaa ananipigia simu, siku ndo hivyo. Ya, lakini sio kwa 100%. Ya, yani kwa mimi muonekano wangu, kwa vile mimi mtu mzima na akili timamu, najua kwamba hawahitaji. Kwa sababu hapa na tuseme na Mombasa hapo sio mbali. Na uwezo mtu kuja mara moja na akarudi, lakini toka nimefika sasa hivi mwezi wa 3 na sijamuona mtu yoyote, na hata simu zinahesabika siku ambazo amenipigia. Yeah.
Umezungumzia kwamba kidonda chako kimeanza mwaka 2015 ndio ulikuwa umeanza kujihisi hayo matatizo mpaka mguu unakuja kuingia kwenye tatizo kubwa ambalo tunaona ni kidonda kikubwa ambacho ni kikubwa sana. Labda mpaka kufikia hii kidonda haujawahi kuhisi imani za kishirikina, labda yani mtu yeyote mambo ya kishirikina yanahusika kwenye kidonda hiki?
Hapana, hapana, siwezi kusema ni kitu fulani ambacho au ni imani ya kishirikina, hapana, kwa sababu mimi hata nilipokuwa naishi mwanzo sikuishi kimajungu, sikuishi kiugomvi, sikuishi kumkosea mtu. Lakini pia siwezi kusema kwamba nilikuwa siwezi kumkosea mtu, hapana. Naweza kumkosea mtu, ni makosa ya kawaida, lakini kwangu mimi naweza nikachukulia labda ni makosa ya kawaida kama vile tunavyoishi tu mazingira ya vijana. Lakini sio kusema labda nimekaa nimemkosea mtu, nimechukua kitu cha mtu, aidha nimefanya hivi, nimetembea na mke wa mtu, nimefanya hivi, hapana.
Hicho kitu sijawahi kukumbuka. Na light kama ningekuwa labda nimeshawahi kukifanya hicho kitu, labda nimetembea na mke wa mtu, aidha nimemkosea mtu wote, najua kabisa mtu fulani niligombana naye kabisa kiukweli ukweli, au hata kubishana tu ile kauli, basi kwa adhabu ninazozipata mimi au kwa mateso ninayopata mimi, basi ningekuwa tayari nishaenda kumwomba msamaha. Ya, lakini sikumbuki. Sasa nashindwa nifanye kitu gani, niko njia panda kwa kweli.
Kwa sasa kidonda hiki yani unakitibiaje yani angalau kikiwa kina angalau unapaka dawa au unafanyaje angalau kupunguza maumivu na hapa na pale?
Kupunguza dawa hapana, dawa situmii. Tunaweza kusema situmii, aidha natumia, maana dawa sizipati kwa wakati. Pale ambapo rafiki yangu anakuwa na hela, basi anapita kunichukulia hapo dawa japo za kupunguza maumivu na zile za kusafisha kidonda, basi nasafisha na kaa. Lakini sometimes na yeye akishakuwa hana kitu, basi tunapata riziki ya kula. Kwa siku tukipata tunakula, tukikosa tunalala. Tunashukuru Mungu.
Rafiki yako kwani anafanya shughuli gani?
Rafiki yangu yeye ana shughuli maalum. Ya, ana shughuli maalum. Kusema labda sijui ana kazi guarantee ile ya guarantee, hapana. Popote atapopata riziki au atapopata kazi basi anafanya. Yeah.
Kuna watu wanaweza kuwa wanasema labda nyuma huko ulikuwa na familia, umri wako unaweza ukatuambia labda kama uliwahi kubahatika kuwa na mtoto na mambo ya namna hiyo.
Hapana, sijawahi kuwa na mtoto na pia sijawahi kuoa. Yeah, umri wangu na miaka 30. Yeah.
Kwa hiyo tatizo lilikupata ukiwa na miaka 25 kwa kijana bado mdogo.
Yeah.
Kwa mtu ambaye labda anatamani sasa kumsaidia Rashid kwa namna yoyote ile, anaweza akasema nataka kufika kwake alipo, nataka labda niwasiliane naye, anakupataje mtu ili aje angalau naye atoe ambapo Mungu amemsaidia?
Mimi ananipata kupitia kwa simu ya mkononi. Namba yangu ni 0717 17 79 84 na Airtel 0783 76 72 36. 0717 17 79 84 Tigo. Airtel ni 0783 76 72 36.
Kwa namba zote hizo majina yanatoka nani?
Namba zote hizo jina natoka Rashid Mohamed Mtepo, ni la kwangu mimi mwenyewe.
Ni namba yako mwenyewe.
Namba yangu mwenyewe.
Labda umeshajaribu kuwasiliana na watu wa serikalini au viongozi wowote wale, mwenyekiti, kumtaarifu tatizo ulilonalo ili aweze kuangalia ngazi zinazofuata kama anaweza kukusaidia kwa namna yoyote.
Kwa kule ambako nilikokuwa Kilwa nilikwenda kwa viongozi, lakini unajua maana sasa hivi siwezi kusema kuna mtu ambaye ananipa support. Ni mimi mwenyewe. Yaani kama nitasema mimi mwenyewe nikae basi hamna mtu labda atakuja ataniambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo nilijaribu kwenda kule kule kwa viongozi wa serikali, ila ndio hivyo, nijua nilishia tu kupata makalenda, makaratasi. Wananipa makaratasi ambayo ni eti nipite kuchangisha mchango. Yaani kama kibali cha kuchangisha mchango. Yaani nipite kwenye vile labda makampuni, aidha kwa watu binafsi. Lakini mimi kama mimi siwezi kutembea, maana hiyo inahitaji nikaweza kupita kutembea. Kwa hiyo mimi mwenyewe kutembea siwezi. Kwa hiyo basi naishia tu kukaa na makaratasi ndani.
Mguu haunyoki kabisa.
Na mguu haunyoki kabisa. Yaani kama unavyoona. Yaani hapa kidonda kina maumivu. Yaani sasa hivi sana maumivu kuanzia hapa kushuka huku chini. Huku kote huko sawa. Sana kwenye kidonda pana. Yaani kianza kuuma kidonda mpaka ile goti lote linaniuma. Yaani sana unakuwa kama vile yaani kama una ganzi hivi, kwa sababu inawezekana inakaa inatoka na ganzi kwa sababu umenyoka tu. Moja kwa moja.
Lakini upande huu hapa wa juu unapata hisia kabisa.
Sio hapa tu, mguu mzima. Mguu mzima popote pale. Ukishika hivi najua kikinichoma kitu nahisi pia. Vidole vinacheza sana.
Mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, kama ulivyoona mguu wa Bwana Rashid ni ana tatizo ambalo tunahitaji kumsaidia sisi kama Watanzania kwa namna yoyote ile. Unaweza kumsaidia kwa msaada wa kifedha, kama una uwezo kuja kumchukua na kumpeleka hospitali, kwa sababu Hospitali ameshindwa kujihudumia, ni gharama kubwa sana. Mara ya kwanza amesema kwamba alienda hospitali mpaka ikabidi bili yake ilivyokuwa kubwa, yani imekuwa kubwa sana, hospitali wakabidi wamdischarge aweze kurudi nyumbani. Kwa unaweza kumsaidia kwa namna yoyote ile. Unaweza kumsaidia kwa mchango wa kifedha, unaweza ukaja kumsaidia kwa kumpeleka hospitali, wasiliana na watu wa hospitali ili muweze kumchukua kumfikisha mpaka hospitali. Toa msaada wako kwa namna yoyote ile na Mungu atakubariki pale utakapotoa. Cha msingi, fuata hizi namba, unaweza kumpigia namba ambazo utaziona hapa chini, unaweza kumpigia. Pia unaweza kumtumia mchango, kwa sababu hapa anapoishi ameshakwambia rafiki yake ni mtu ambaye naye anafanya kazi za leo, yani ni kazi zile za kustuana, mshikaji una kazi nini nini, angalau yani kazi ambazo sio za uhakika. Kwa hiyo unaweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Rafiki yake amejaribu kwa uwezo wake, amemtoa huko nyumbani mbali, ameamua kumsaidia, hana kitu lakini ameweza kupray part yake. Mungu alipomjalia kumsaidia rafiki yake, upendo wa kweli ndio unadhihirika kwa namna hiyo. Utakapotoa ndo tutajua kwamba kweli una upendo wa kweli. Tumsaidie, ni Mtanzania mwenzetu. Baraka ziko nyingi sana kwa kumsaidia rafiki yetu hapa. Unaweza ukamsaidia kwa kutuma kiasi cha fedha, msaidie kwa namna yoyote. Namba ndo hizi, mpigie, kumfariji, mtembelee. Ni kitu kizuri zaidi kama utakuja kumtembelea, mpigie hata story mbili tatu, kwa sababu anakwambia hakuna watu wanaomtafuta, hamna simu ambazo zinaingia, simu zinaingia chache. Kwa hiyo ukimtafuta yeye mwenyewe anafarijika, anaweza kufurahi. Ndugu wa Tanzania akagundua kwamba tuna upendo, watu kutoka sehemu tofauti tofauti wana upendo, wanamjali. Kwa namba hizi unaweza kumpigia, huna mchango, unaweza kumpigia mkaongea, mkapiga story mbili tatu, mwambie maneno mazuri, mwambie vitu vizuri, mshirikishe. Hata kuna michongo, kuna mingine michongo anaweza akafanya akiwa papa kitandani. Mshirikishe kwa kazi mbalimbali ambazo unahisi akiwa kitandani anaweza akazifanya, lakini sisi lengo letu ni kumsaidia mguu huu uweze kupona kabisa, angalau naye ajirudi, ajihisi anaweza akatembea kama wewe ambavyo unatembea, afike sehemu anaweza akatembea mwenyewe bila kumtegemea mtu. Ndio kiu yake kubwa sana. Kiu yake ni yeye mwenyewe aingie, achakalike, afanye kazi na aweze kuendeleza maisha. Kwa hiyo ambaye unahisi unaweza kumsaidia, namba ndo hizi, na ninakusihi wewe ambaye kwa sababu kuna watu wengi bado wako mtaani wana matatizo. Namba tunakuwekea hapa chini pia namba yetu ya Mwendokasi, unaweza ukatuma kwa mtu yeyote, ukatuma picha na ukawasiliana na sisi. Kwa mtu yeyote ambaye unahisi ana tatizo, anahitaji kusaidiwa na jamii, basi wasiliana na Mwendokasi kwa namba hii, na email yetu tunakuwekea hapa chini. Utawasiliana nasi, nasi tutakufikia ili kufikisha kwa jamii uweze kusaidiwa. Cha msingi usiache kusubscribe, kulike pamoja na comment kwenye page yetu ya Instagram na kutufollow kwenye page yetu ya Instagram na kusubscribe hapa kwenye YouTube channel yetu. Kwa heri kwa sasa.